Karibu nikufahamishe ama nikupe update kuhusiana na nyota wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club, si mwingine ni nyota kabisa tishio, mshambuliaji hatari wa klabu hiyo ya Young Africans Fiston Kalala MAYELE. Hizi ni transfer update. Karibu sana popote pale ulipo, ungana nasi kwa kuhakikisha kwamba una subscribe. Pyramids na Zamalek kutoka pale nchini Misri wameweza kuingia vitani kwa ajili ya kuwania saini ya nyota wa kimataifa kutoka pale nchini DRC Congo anayecheza kwenye klabu ya soka ya Young Africans, na zipo tayari kuweza kumlipa mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 80 za Kitanzania, na kuna asilimia 30 pekee za MAYELE kuweza kusalia ndani ya klabu ya soka ya Young Africans kama ufahamu, na amepata ofa ya shilingi milioni 50 kwa mwezi kutoka katika timu moja ya Uarabuni. Klabu hiyo imepeleka ofa katika klabu ya Young Africans ya takriban shilingi bilioni 2 wakihitaji saini ya Fiston Kalala MAYELE mwenye umri wa miaka 29, na tayari klabu ya soka ya Young Africans imeanza kutafuta mbadala wake na wana asilimia 80 ya kuweza kumpata mbadala wake. Ni nani ambaye anatajwa? Ni mshambuliaji wa klabu ya soka ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast, Sankara Karamoko ambaye ni MVP wa pale Ivory Coast, pia anahusishwa moja kwa moja kuweza kujiunga na klabu ya soka Young Africans kwa ajili ya kuziba pengo la Fiston Kalala MAYELE kama ataondoka kunako klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Mambo yako hivyo, Sankara Karamoko ndiye ambaye anatajwa kuweza kumrisi Fiston Kalala MAYELE endapo dili hizi zikifanikiwa. Of course sisi tupo hapa, tutakufahamisha updates zozote ambazo zitajiri kuhusiana na nyota wa kimataifa wa DRC Congo Fiston Kalala MAYELE ambaye anatazamwa kama anataka kuondoka ndani ya klabu ya soka Young Africans kutokana na kuweza kutopata kiasi kitita ambacho anakitaka yeye. Mambo yako hivyo, updates zote tutakupa hapa.